E bwana, ligi inaelekea ukingoni na sasa mnakwenda kukabidhiwa kombe lenu mara 30. Neno lako.
Nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, wanasema 2023 28 aliovuna bangi atavuna bangi, aliopanda mawe kavua atavuna mawe, na aliopanda upepo atavuna upepo. Sidhani kama upepo wao unavunika. Kwa hiyo tuambie waliokuwa wanashiriki ligi kuu, najua timu zilikuwa ni nyingi sana, lakini mwenye kikosi bora ndo anakwenda kunyanyua na ile ndoo. Na hii sasa leo tunakwenda kunyanyua ndoo yetu ya mara 30, tunatia kwa pani. Tunawaachia sasa, ligi itakuwa inaendelea. Ila inakoendelea huko ni nafasi ya pili ya tatu kushuka chini huko, vita ni kali kweli kweli huko. Ila ukija kwenye upande wa ligi wa ubingwa nao mimi. Na ndio maana mpaka leo hii nasubiria masaa tu, chopa za kijeshi zimeshaanza kuzunguka uwanja wa ndege kwamba tunakuja kuchukua kombe hili, kwamba tunataka tuwapelekee mpaka waliokimbia mji. Na hii tukizungumzia waliokimbia mji mnawajua, kwa sababu watoto wa Mudi mpaka sasa hivi hawapo Tanzania, Dar es Salaam hii, wapo Arusha.
Ni wakina nani? Wako wapi? Wanashiriki nini?
Sasa sijamuelewa huyu kiumbe alichoamua kukimbia jiji la Dar es Salaam ni nini? Unajua sometimes ukiwa na wivu nao sometimes ni mbaya. Baada ya ukae Dar es Salaam ujifunze kwa Yanga alifanyaje mpaka kwenda kunyanyua ndoo wakati ligi bado inaendelea na mchezo mmoja mbele mimi. Sasa anaamua kukimbia. Yaani anamshinda hata TP Mazembe ambaye ametoka kwake, amekuja kujifunza kwa Yanga, yeye anaamua kukimbia mji. Lakini naweza nikasema hapo kwenda Arusha sio mbali, kwa sababu kwa mwendo wa basi ni masaa 9 mpaka Arusha. Ila chopa ni nusu saa tupo Arusha. Kwa hiyo tukitaka kujizua kombe letu hapa tunalipakia kwenye ndege, tunamwambia pilot anyanyue ndege, tunafuata Arusha. Wakati mechi inaendelea pale kuna mchezaji ambaye alikimbiaga Yanga, Saido.
Nani?
Saido alikimbiaga Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa tutoke hapa na chopa ile, tunakwenda wakati mechi inaendelea pale, tunakwenda kusimama juu ya anga.
Mfuate. Ndio.
Helicopter itakuwa inazunguka, tunaishusha ile kombe kidogo, tunamwambia Saido ulikimbia, ulipishana na gari la hela, angalieni wanaume wanavyopeta sasa hivi.
Kwa hiyo hivi sasa ni kwamba anajutia kile ambacho amekifanya.
Na katika kujutia huko sio Saido peke yake, hata Faisali mwenyewe anajuta kweli kweli, amepishana na gari la hela. Kwa sababu ukizungumzia timu ambazo zimevuna hewa mpaka sasa hivi ni Azamu dhidi ya mtoto wa Mudi. Kwa sababu mpaka sasa hivi wale wa viumbe wanaitwa tatu na pili. Yaani nafasi ya pili imekuwa ni vita ni kali kweli kweli.
Kuna kauli ambayo tuliisikia hapa juzi kwamba Yanga nao wanakimbilia kutafuta nafasi ya mshindi wa tatu.
Kwa sababu nimeangalia kwenye ligi kuu, nimeona ile nafasi ya pili na ya tatu haina mwenyewe wanaigombea kweli kweli ile.
Ndio.
Sasa inatakiwa mimi kwa sababu nina michezo yangu miwili, sasa inatakiwa leo nikimaliza mchezo wangu huu, kwa sababu mechi zote zinachezwa kwa wakati mmoja leo. Sasa nikimaliza mchezo huu nakwenda kuangalia mtoto mmoja matokeo na kwenda kuangalia Azamu matokeo. Kama amefungana fungana wote hawa. Sasa mechi ya mwisho nakwenda kugombea nafasi ya pili nikae mimi mwenyewe. Kwa sababu nimeona haina mwenyewe inagombewa sasa hivi. Ukiona kitu kinagombewa ina maana hakina mwenyewe. Kwa hiyo nafasi ya pili naitaka pia.
Sawa, jina la Utopolo ulilisema wewe na sasa Yanga anakwenda kukabidhiwa ubingwa wa mara
Je, hiyo ndani logo yangu, na ndio maana hata Ray Vanny wakati ananikabidhi pesa pale makao makuu ya klabu ya Yanga aliangalia kulikuwa kuna mashabiki wangapi pale?
wengi.
Kulikuwa kuna mashabiki utitiri. Kwa nini alinitambua? Aliangalia miwani tatu.
Miwani tatu.
Na ndio miwani tatu, kwamba miwani ya kwanza naangalia kwa masafa ya mbali kwamba msimu tunakwenda kutangaza ubingwa ndoo ya kwetu.
Siri ya miwani tatu ni nini?
Alafu miwani hii ya kati hii tunaangalia timu ambao wanashiriki kwenye ligi kuu kwamba atakuja kufeli, wako hapa hapa. Hii hapa naangalia kwa ukaribu zaidi kwamba Yanga hii itakwenda kufika mbali na kwenda kwenye mechi ya kimataifa tulifika mbali, bali ni unyang'anyi uliofanyika kutunyang'anya goli letu la mwamba huyu hapa. Huyu mwamba ukizungumzia Afrika Mashariki na Kati ametikisa. Hata rais wa CAF wakati ameteremka nchini wenyewe mna mashahidi, anasema goli la Aziz Ki kwenye klabu bingwa lilikuwa ni goli halali. Lakini rais wa CAF huyu mimi naweza nikasema anajikosha kwa sababu ngoja.
Kwa sababu gani? Rais amesema.
Wakati tumezulumiwa goli letu baada ya siku mbili, rais wa CAF huyu huyu tulimwandikia barua tukitaka goli letu. Baada ya kutujibu kuhusu goli letu, mwisho siku akatutishia, akatuandikia barua kwamba Yanga marufuku kusajili wachezaji. Uongo?
Yes, amesema kwamba hana dhamana ya kusema lile ni goli kwa sababu ameachiwa waamuzi.
Ngoja.
Ndio.
Yeye ndo rais wa, yani wale wote wako chini. Sasa na Tanzania hii akiamua kalia kwamba mechi hii ichezwe muda fulani ndio anayeamua. Hata ile kamati unaiona wewe ya masaa 20 na ngapi leo, tuliona Yanga alipewa kadi nyekundu, mwisho wa siku ikafutwa. Uongo? Yeye rais ndio anaitisha ile kamati. Ile kamati ndio inaenda kukaa kuteu kuangalia kwa umakini kama ilikuwa ni kadi nyekundu ama sio kadi nyekundu. Rais yeye ndo, wale wako chini ya rais. Rais ndo mwenye. Ngoja nikuulize. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na nani?
Rais Samia Suluhu.
Mama Samia akiamua kuna mtu atatoka hapa?
Kuna vitu ambavyo anaachia viongozi wake wengine.
Nasema wale wote wako chini ya rais. Rais akishaamua kaamua.
Na ile barua aliwaambia waandike wajumbe, yeye kajificha kwenye, yaani kajificha nyuma ya mlango. Lakini yule naweza nikasema ameamua kuja kujisafisha kwa aibu aloipata, kwa sababu ameshambuliwa sana kuanzia kwenye media, kwenye Umoja wa Mataifa, kwenye BBC kashambuliwa sana.
Sawa.
Sasa kuona aibu anaamua kuja kujikosha. Tumwambie hivi, sisi daima mbele nyuma mwiko. Huyu najua kuja kuangalia kombe la mabingwa hapa, tumwambie aje angalie ubingwa na tukutane Zanzibar kwenye finali, aje angalie pia.
Sawa, ubingwa huu ashakuja kuuona bila shaka. Mpaka sasa hivi ana taarifa hizo kwamba Yanga anapewa ubingwa. Vipi kuhusu sasa msimu ujao, ahadi yako kwa rais wa CAF?
Rais wa CAF yule ambaye ametudhulumu goli letu, mimi namchukulia ndio ametudhulumu.
Kwa nini nakati alikuwa mwamuzi sio yeye?
Nasema hivi kama ile yale yanasemaga kwamba yamefutwa natoka wapi? Sasa tuambie hivi, ishafutwa. Sasa rais wa CAF ile timu yake ambayo imetudhulumu goli, wanakuambia malipo hapa hapa duniani, mbinguni unaenda kupiga story. Ile timu tumeona mpaka sasa hivi imeliwa huku na huku kama samaki, pam pam pam, wameigudulia mbali. Kwa hiyo tuambie ile timu kama iko vizuri, tunawaambieni ijitahidi ibebe kombe kule la ligi kuu la kwao. Alafu msimu ujao tunaomba tupangwe naye kwenye klabu bingwa. Alafu tuone ile timu tunaigonga hapa, tunaigonga na kule, au ikiwezekana namuomba Engineer Hersi kwenye mechi ya wiki ya mwananchi, tunaitaga wiki ya mwananchi day, tunaomba ile timu aialike ije hapa tucheze nao kwenye wiki ya mwananchi, tuone kama iko bora vizuri. Nakwambia tunaigonga ile kama tuijui. Na katika timu nani?
Mmewashindwa juzi. Mmewashindwa juzi, mmetoka nao sare.
We, mechi ya kwanza tumetoka sare hapa, mechi ya pili tumecheza naye kwake kule. Nimempiga kitu cha blockbuster one misery cha Aziz Ki, goli limekataliwa. Mpaka refari yule amekataa kwenda kuangalia VAR, na wakati VAR imewekwa kwa ajili ya kwenda kuangalia magoli yenye utata kama yale, lakini kakataa kwa sababu angeenda kuangalia alikuta goli halali. Sasa kwa sababu kakataa, tuambie sisi tulimwamba kihalali na kashambuliwa kweli kweli. Wale nani wale? Wale mama Mary wameshambuliwa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii kwamba mmewanyima haki Yanga. Sasa laana siku zote huwaga inamkuta mtu hapo hapo alipo, imemkuta laana yeye mwenyewe yuko wapi? Mbona kaguduliwa naye mwenyewe vile vile? Mpaka sasa hivi klabu ile ile ndio inamtaka huyu mwamba. Uongo?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Baada ya mgoli wa Winome, klabu ile siku ile ikawa inamtaka mshikaji huyu hapa.
Sawa, umeonyesha funguo kwa maana Aziz Ki bila shaka.
Ya, mwamba.
Na leo yuko uwanjani. Na ukiachilia mbali kukabidhiwa ubingwa bado ana safari ya kuchukua kupambania kiatu.
Na ndio maana nimezibeba funguo hizi.
Neno lako.
Huyu mwamba kwanza Mama Mary anamtaka. Mbili, watoto wa Mudi nasikia wanamtaka. Sasa watoto wa Mudi hawa wanaomtaka waambiana kamalizane kwanza na kina Chama, kina Saido, kina nani wale, kina Inonga, kina Kiblensi.
Wamaliza nao vipi?
Sasa hivi unaona kwenye mechi kadhaa watoto wale uwanjani wanaonekana wamegoma, hawataki kucheza, wanasema wanataka kusepa. Timu haina maajabu, haina kombe, haina maajabu, ipo ipo tu. Kwa hiyo nasikia wanamtaka huyu mwamba. Sasa kabla hawajaja kumtaka huyu mwamba, ambaye anamalizana na wale wachezaji. Alafu huyu mwamba kuna kachezaji kamoja kapo kule Azamu, kanaitwa Kafei Toto, kanashindana na huyu mwamba. Sasa kale Kafei Toto nilikwambia tukikabidhiwa, tukitangaza ubingwa la ligi kuu, shughuli itakayobaki ni hii moja, kwamba tunakwenda kugombea kiatu cha Golden Denifu. Sasa tumeona Aziz Ki, nilizungumza siku moja nikisema kwamba kila mechi Aziz Ki atakuwa anatupia goli mbili. Sasa tunaona kwenye mechi ya Dodoma Jiji alivyojichanganya akaingia chumba cha msaada, tumemwamba 4 kule. Katika goli 4 huyu mwamba kahusika. Kwa hiyo sasa leo tena huyu nani Tabora huyu Mlima Asali Mnyamwezi huyu na yeye tunakwenda kumkunguta katika magoli tukamwamba iwe 7 iwe 10 iwe 8, Aziz Ki ana goli zake 2. Alafu kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Tanzania Prisons yule mwamba lazima usike goli 2. Nimekwambia tunataka ligi kuu tumeshatangaza. Tunataka sasa kiatu cha Golden Leaf kije Yanga, klabu bora Yanga, kocha bora Yanga. Alafu hapo tunakwenda Zanzibar kuchukua kiatu nani kikombe kingine cha FA.
Sawa.
Sisi ndiyo Yanga, ukisikia wengine huo ni umbambamba.
Sawa.